Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa OSTAZ JUMA na Musoma. Baada ya OSTAZ JUMA na Musoma bwana kuwa amekuja na kuposti video, ambapo katika hii video bwana OSTAZ JUMA na Musoma anasema kwamba yeye anasimama na MWIJAKU kwenye sakata la MWIJAKU pamoja na KHADIJA KOPA na ZUCHU. ZUCHU akasema kwamba MWIJAKU kwa kitendo cha kurushiana maneno na KHADIJA KOPA mama yake, manake ZUCHU akadai kwamba atatumia kila pesa ambayo yuko nayo kwenye akaunti yake ya bank ili kuhakikisha kwamba MWIJAKU anakuwa mfano kwa wengine ambao wanapenda kudhihaki na kutoheshimu mama au wazazi wa wenzao. Unaona bwana, lakini MWIJAKU na yeye akadai kwamba mimi sijamtukana wala sijamkosea heshima mama yako. Ila ninawakumbusha kama Muislamu wenzenu kwamba bwana inatakiwa muepukane na zinaa na mfanye vitu ambavyo ni halali na sio dhambi kwa Allah. Naona bwana. Sasa OSTAZ JUMA na Musoma naye anasema mimi nasimama na MWIJAKU, na anasema kwamba ZUCHU ana pesa gani ya kumfunga MWIJAKU? Hizo pesa labda atazipoteza tu na baadaye atakuja kuanza kuzikumbuka tena. Tumsikilize MWIJAKU, tutakusomea haraka haraka kitu gani ambacho kakiandika, alafu tutaangalia comment za watu wanasema nini.
MWIJAKU, ndugu yangu Muislamu, ukiomba msamaha kwa sababu ya nasaha ulizozitoa kuwapa Waislamu wenzako, ukaomba msamaha, basi umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, umemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna haja kuomba msamaha, wewe ndo unatakiwa uombwe msamaha. Alafu na hicho kingurunguru kinachosema kwamba eti atatumia pesa zake zote sijui kwa ajili ya kunini na nini, mwenye kama Mungu amekupa riziki unataka uitumie kwa sababu ya kuwadhalilisha Waislamu wenzako, unataka ujionyeshe na wewe ni mwamba, Allah ataichukua riziki hiyo kwa namna yoyote, na anaweza akakupa maradhi yasiyopona na ukatibika, ukatibiwa kila mahali, pesa zako zikaishia kwenye maradhi na si kwa ajili ya kuwadhalilisha Waislamu wenzio. Utakiwi kuambiwa we ni nani. Unatembea uchi, mzazi wako anatembea kichwa wazi, hajistiri, sijui hata ibada inafanyika. Kwa nini msiambiwe? Kwa nini nyinyi ni kina nani? Mmeuumba ulimwengu, mmeumba dunia, nyinyi nani msiambiwe? MWIJAKU hakuna kuomba msamaha. Ukiomba msamaha, ukiomba radhi, umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wanatakiwa warudi kwa Mwenyezi Mungu, wajistiri, wavae vizuri, waache uhuni, waache kujidhalilisha kwenye mitandao, waache kuzini, ni haramu. Azina yurithu lfakra.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza OSTAZ JUMA na Musoma, huyu akaja akasema kwa upande huu mimi niko pamoja na MWIJAKU. Nasaha kwa Muislamu ni wajibu, tena ni amri kutoka kwa Mtume Allah, Mtume Muhammad. Anasema kwamba sasa amri hii MWIJAKU kaitekeleza akiwa kama Muislamu na amefuata amri ya Mtume. Sasa ninyi kama mnataka msiambiwe, acheni Uislamu, hameni katika dini hii ambayo watu wake ni wasema ukweli bila uoga wowote. Yaani uroho wenu na urafi wenu wa dunia, anasema kwamba ndo mnataka mpande watu kichwani mpaka wasiseme na kukumbusha kwa ajili ya Allah. Anasema wewe umeambiwa ukiwa kama Muislamu unatakiwa kutii na kufuata, ama utake subiri kupambana na mateso ya Allah kwa mabaya ambayo umeyafanya duniani. Anasema kwani hicho kina ngurukuru kinajiona ni kinani? Hicho kina ngurukuru kinajiona kina pesa gani kwani? Anasema kwamba walai atazunguka na atakuja kuzikumbuka hizo pesa zake. Akaja akasema kwamba nilitaka nishangae eti usitie neno ningehama Insta. Akaja akasema wewe jamaa, hiyo sura yako, kwa sababu kwamba katika mahajabu au maajabu, katika maajabu ya dunia, anasema hili pia ni moja la ajabu jamani. Mtu ana rangi nyeusi sura nzima, ila pua tu ina rangi yake. Kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Hongera sana OSTAZ JUMA na Musoma. Kwa sababu kwamba huo ni ukweli. Tatizo wanapenda kuona watu wanaongea ujinga siku akisema ukweli.
Kwa sababu kwamba wewe mwenyewe Muislamu lakini matendo yako ni zero. Dini gani inaruhusu kusema watu hovyo alafu unajiona uko sahihi, wengine wanatenda dhambi? Au we na MWIJAKU mna ukamilifu gani mpaka muwe mna mamlaka ya kuhukumu wenzenu? Akaja akasema cheki mpua mkubwa alafu kwa juu mwekundu, ila bro wewe una sura mbaya ka afadhali hata ng'ombe. Huyu akaja akasema kwamba wewe hebu nenda kalale bwana, tuachie kelele zako nyau wewe. Akaja akasema yani nyie nani, kwamba yani nyie nani mpaka mseme familia za watu, semeni familia zenu. Akaja akasema na kama kwao Zanzibar hawamfundishi nini Uislamu na nini mwanamke anatakiwa ajistiri, basi tutahamasisha Waislamu wote Tanzania na Zanzibar kutowatambua kama ZUCHU na KHADIJA KOPA, kutowatambua kama wao ni Waislamu. Akaja akasema kwamba mnaona kwamba mmeona Muislamu ni ZUCHU tu jamani. Anasema kwamba hebu acheni chuki bwana. Akaja akasema siku ZUCHU akijifanya kumshtaki huyo MWIJAKU kwa sababu kaambiwa aache zinaa, basi kama hako na pesa atajua kuna wenye pesa zaidi yake. So hapa ne anajiita Nairobi Kenya One. Anasema kwamba lazima atasimama na MWIJAKU. Kama anajifanya yeye ako na pesa basi kuna wengine ambao wana pesa zaidi yake. Sasa kwamba leo umeongea kwa hisia sana bosi, mpaka nimejisikia kulia hisia OSTAZ JUMA na Musoma. Akaja akasema he, ulie tena, he mwenyewe hayuko sahihi. Akamuona KHADIJA KOPA na mwanae tu. Kwa sasa kwamba hivi nyie huyu mwingine pia akaja akasema mbona jamani unazidi kuwa mweusi. Akaja akasema hili lipua limekaa kama mitungi ya ukoo wetu, imekaa kama anasema kwamba hii pua imekaa kama mitunguli ya ukoo wetu, imekaa kama hiyo pua ise, huo mpua wako OSTAZ JUMA na Musoma, una mpua wa kipekee bwana, hongera. Akaja akasema kwamba mbona mpua mwekundu kwa sababu ya umbea. Akaja akasema kwamba mzee unasaidia kumboost Simba tajiri bilionea bosi Chibu Dangote azidi kuwanyosha zaidi. Akaja akasema kwamba nilikuwa nashangaa anko wa Tanzania kweli, kwa nini hujatoa tamko mpaka sasa hivi? Akaja akasema kwamba nakukubali sana OSTAZ JUMA na Musoma kwenye swala la dini, hunaga utani. Mwingine pia akaja akasema wewe ni mkamilifu sana, au sio? Anasema Mungu hapangiwi mzee. Majukumu yake kwa mja wake. Mwingine pia akaja akasema haya bwana, wewe endelea hivyo hivyo. Bwana, weka comment yako hapo chini na zile peta na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.